Kihwelo. Yes, Bwana Yesu apewe sifa mtumishi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Nimefurahi sana kwanza kwa mara ya kwanza nahisi tangu tumeingia mwaka 2018 ndio tunaonana.
Na mimi nimefurahi sana kukutana na Gazuko kwa mwaka wa 2018.
Safi. E bana, kwanza tuanzie kwenye kitu kimoja. Ndio ni mwimbaji wa muziki wa Injili siku nyingi sana tunakufahamu, lakini sasa hivi tunaona kama umepoa ile kasi ya kufanya muziki wewe kama wewe, badala yake kwamba umebezi sana kufanya collab na waimbaji wengine. Ni kwa nini?
Kwanza hiyo sio kweli kwamba nimepoa kufanya mziki wa kwangu. Wewe unafahamu kwamba Onekana Leo imetoka mwaka 2015 mwishoni. Na unapotoa kazi kwa kawaida haiwezi kafahamika siku moja, inakuwa inaenda na inapozidi kwenda basi inakuwa na watu wengi wanazidi kuifahamu zaidi. Kwa siwezi kutoa kazi leo na nitoe tena kesho kazi nyingine kwa sababu nakuwa na overdose wale yani wale wa mashabiki wangu.
Mashabiki wa
Ya, kwa hiyo nilikuwa nasubiria kwanza muda ambao utakuwa tayari kwamba sasa niko tayari kutoa kazi ya kwangu nitatoa. Na kuhusu habari ya collab na watu wengine, unajua unapofanya vizuri inajulikana tu kwamba watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo watu wanakuja kwa ajili ya msaada, bwana nisaidie, nataka tufanye collab na wewe. Siwezi kukataa kwa sababu kwamba nataka nisubiri ya kwangu. Kwa hiyo nafikiri nimejibu vizuri. Kwa hiyo
Aha, sawa. Ila inasemekana lakini kwamba umekuwa kama dalali wa waimbaji wa muziki wa Injili siku hizi. Kuna ukweli kwanza katika hilo kabla sijakuelezea?
sijaelewa vizuri, labda unielezee vizuri dalali maana yake nini, yani kuhusiana na nini ndio ningepata vizuri hiyo, nafikiri ndio ingenisaidia nifunguke zaidi.
Okay, iko hivi. Kuna waimbaji wanasema kwamba sasa hivi mtu ukitaka kufika labda kwenye media tofauti tofauti unachukua onane na Andrew Kihwelo. Alafu ukishaonana na Andrew, yeye ndo anakuwa anakupatia connections za kule. Hapo niko sawa, nimeeleweka?
Nafikiri nimekuelewa, Kiswahili ni kizuri, lakini si kweli na sijui kama ni udalali. Kama Gazuko mtu atakuja kuuliza kwamba hivi nataka kufika kwa producer Ayubu ni wapi, na wewe unajua, sidhani kama utashindwa kumuelekeza. Na sijui, maybe kwa mafikirio ya mtu, unajua kila mmoja ana akili yake, labda amechukulia kwamba kumuelekeza mtu kwamba nimemuelekeza Gazuko na mtu mwingine sehemu fulani, labda nimekuwa dalali. Lakini nafikiri naweza nikasema kuna ukweli fulani, lakini sio dalali. Hiyo lugha imetumika sio nzuri zaidi.
Okay, nice. Poa. Bwana, kuna kipindi ulikuwa uko karibu sana na Christopher Mwahangila. Nilikuwa nimeona baadhi ya video tofauti tofauti maeneo mbalimbali anapoenda kuhubiri Christopher Mwahangila kwenda kuimba, na wewe umekuwa upo karibu mkiimba kwa pamoja wimbo wa Mungu ni Mungu tu au Onekana Leo. Lakini kwa sasa hivi nimeona kama kuna kutengana fulani hivi. Nini?
Hakuna kutengana kwa sababu kuna vitu ambavyo hapa katikati, unajua tunapoelekea mwisho wa mwaka kuna mambo fulani huwa yanafanyika, unakuta kila mmoja anaalikwa sehemu yake tofauti. Mwingine amealikwa Morogoro, mwingine amealikwa. Kwa hiyo unakuta ile inapunguza sasa kuwa karibu. Lakini pia kuna wakati mwingine kuna unakuta kazi sasa zimekuwa nyingi. Kwa labda niko busy na yeye yuko busy, sasa ile kuonana onana na kuwa pamoja kwa kila saa unakuta sasa huo uhuru tena unakuwa haupo. Lakini sio kwamba mimi niko mbali na Christopher. Hata jana nimekuwa naye, tumepiga kazi pamoja, tulikuwa pale kanisani kwetu na kuna mambo mazuri yanaendelea vizuri.
Je, mnasali kanisa moja na Christopher Mwahangila?
Ya, tunasali kanisa moja. Yeye ni mzee wa kanisa na mimi ni mzee wa kanisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, poa. Sasa tumalizie kwa kitu kimoja kwa mwaka huu 2018. Kuna project nyingine yote ambayo kwamba umeiandaa nje ya Onekana Leo?
La, kwanza nashukuru sana kupata nafasi ya kuelezea. Kuna project ambayo naiandaa. Nafikiri nitarudi tena kuja kwenye Gazuko TV kuja kuielezea vizuri, lakini kuna project ya tatu ambayo naiandaa na niko jikoni na nafikiri niko kwenye nyimbo za mwisho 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 hivi kwa ajili ya kuhakikisha kukamilisha, lakini nitarudi kwenu kuja kuambia kwamba itakuwa lini, tarehe ngapi, ni nini kitafanyika. Lakini kiukweli kuna project mpya ambayo naiandaa iko jikoni.
Fresh. La mwisho, collab ya kwako na Christopher, not Christopher, Christina Mbilinyi. Nini idea ilikuwa kwaje kufanya ile collab kwa pamoja? Alafu nilivyoiona kwa mara kwanza nilishtuka kuona track inaitwa My Dear. Idea ilikuwa kwaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba idea tulichangia kwa pamoja, alikuwa na idea yake na baadaye akaniambia, bro, nataka unisaidie, nataka niweke hii idea iwe hivi na hivi. Kuona mimi kwa sababu pia najua, nikasema basi ngoja tusaidiane tuweze kuiweka vizuri. Kwa hiyo ni kama idea tulishare. Alikuwa na idea kwake kubwa, lakini kile kidogo ambacho kilikuwa cha mwisho mwisho ndio ambacho mimi nilikipeleka pale, nilikishare kwake, na baadaye ndio unakiona kile ambacho kimetokea kwenye ile wimbo wa My Dear.
Kuna kitu naomba tunongonezane kidogo. Watu mtaani wanasema hivi eti Christina Mbilinyi analinga sana na wavimbia waimbaji. Vipi hilo?
Sina uhakika sana, lakini kwangu sijawahi kumuona Christina Mbilinyi analinga kwangu hasa. Sijui kama kuna watu wengine wanawalingia, lakini nilipomuona Christina Mbilinyi Ni mtu ambaye ingekuwa mitaani au Kiswahili cha watoto wa mitaani tungesema ni msela. Yaani ni mtu ambaye anaingiliana na kila mmoja mmoja, akikutana na kaka zake wanaongea vizuri kama kaka na nini. Sijawahi kuona maringo ya Christina Mbilinyi. Nimemjua siku nyingi kabla ya Nasubiri Baraka nimemjua, lakini kama kuna mtu anasema maybe, unajua kila mmoja na mtazamo wake kwamba labda amemsalimia au hamjui. Unajua Gazuko, mtu unapokutana naye kwa mara ya kwanza tu, hata kama anakusalimia lazima pia uwe na kutaka kumjua ni nani. Ni kweli utamuitikia, lakini simjui.
Mimi nishakutana naye akaniambia anaitwa Jennifer.
Siamini kama hilo, kama alifanya hivyo, labda kwenye matani matani yake, na kwa sababu mlikuwa na matani na wewe ni kaka yake, maybe alikuwa anataka tu mtaniane vitu kama hivyo, lakini sina uhakika sana kama anaweza akawa na maringo Christina Mbilinyi.
Poa, usimwambie hili lakini.
Sitamwambia.
Poa, nashukuru.
Asante sana.
Poa.